Bungoma West. Sijakaa sana, I'm new in this sub county, na nataka tena kusema sitaongea sana kama huyo Msawa, huyo speaker Msawa anaweza ongea mpaka aruke. Si alikuwa anajaribu. Mi yangu ni policy, sasa hamtacheka sana, nitakuwa nasema tu alafu tunamaliza. Yangu hamtacheka sana kwa sababu nitasema chenye nitakana kufanywa. So nataka kushukuru wazazi vile pia amesema hii ndio shule ya kwanza nimeingia nikaona wazazi wengi kwa AGM hapa Bungoma West. Wazazi tupigie makofi. Tena hii ndio shule ya kwanza nimeona wanaume tena wako. Most schools unapata wamama ndio wamejaa. At least hapa nikiona I'm seeing so many long trousers in between skirts. So wanaume mjipigie makofi. Na let me hope hamukuja wengi kwa mlikuwa mnataka kuwabeba muende nao. Sasa nataka kuwashukuru kwa sababu mmekuja. Nataka kushukuru senior principal kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Nikiwa mgeni nilikaa karibu mwezi mzima kwa ofisi kabla sijaingia kwa hii shule, na siku ya kwanza kuingia kwa hii shule sikuamini hii shule, nilikuwa nadhani ni shule ndogo. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu hii shule ukiingia kwa gate huko iko kama shule za Wakisii. Si mnajua Kisii? Kisii ukiingia tu kwa shule pap umeanza structures. Si shule iko hivyo. Meaning ilianzia mahali patoko, lakini madam amesema mfanya nini? Wameendelea kuexpand shule. Shule nyingi za Bungoma hapo ukiingia kwa gate huwezi anzia buildings, lakini hii nimesema imekaa kama shule za Kisii. Meaning walianzia mahali patoko, lakini wanaendelea kufanya nini? Kusonga. Madam na POM, Mungu awabariki sana. Nataka kusema hivi, hawa wasichana nilitaka niongee wakiwa, lakini wanakula vizuri. Wazazi mko hapa. Nataka kusema hivi, hii shule ni kati ya shule tatu in Bungoma West wenye hawakutusumbua. Umejua vile kimetendeka before half term, hatukuwa tunalala nao officers wenye wamekuwa kwa uniform hapa. Tulikuwa kila siku ndio weke kichwa chini, wanakuita kimbia, kimewaka kwa shule. Lakini nataka kushukuru walimu wa hii shule haswa madam. Nataka kushukuru sana hawa wasichana. Hawa wasichana ni wengi, si wachache, na ndio walibaki kwa shule mpaka half term ndio wakatoka kwa shule. Watu walikuwa wanasikia huko kwako nini inaendelea na Kikai Girls, alafu nasema Kikai Girls wako tu kwa shule wanasoma. So kila siku tulikuwa na some schools zenye zilikuwa zinatoka zikitoka, lakini hao wasichana kwa sababu ya malezi yenye mmewapatia wazazi, nawashukuru sana. Nataka kusema kama kuna zawadi yenye tutakana tupee shule kwa hii Bungoma West ni hii shule, na nataka kupromise kama tutakuwa na anything from the ministry yenye wataniambia nichague shule, this should be the school. Unajua, ukiwa na watoto alafu ukuwe na mtoto, watoto wengi wanakusumbua ulali, na ukuwe na mmoja mtulivu, so ukipata zawadi utapatia wewe mtulivu. So I promise before the POM kuwa kama kuna zawadi itaonekana from the ministry, from Jogoo House B, hii ndio shule nitapatia ya kwanza. Number two, nataka kusema hivi, we are proud of this school because of the performance also. Basing on last year's results, when I entered this sub-county, when I joined this sub-county in February, nilifika kama wanafanya analysis ya results. Na when they were releasing the results tukiwa Kisumu, madam, shule yenye ilikuwa na so many improved or ilikuwa na improvement kwa so many subjects was Kikai Girls. Wazazi, piga makofi kwa niaba ya wasichana. So I want to promise parents that penye umekaa hapo tu vile umekaa hivyo, usiregret kwa nini hukupeleka mtoto kwa shule ingine. This is your school and this is the best school for your girl. Naelewana?
So I'm sure madam ameniambia wacha ile ya last year. This year sasa ndio wamejipanga. So sasa wa form 4 wenye muko hapa, mkae tu mkijua tafuta fees ya kwenda university. Madam ameniambia saa hizi hao walimu hawalali. Na tena unaona hawakuenda nyumbani, hawakusumbua, si ndio? So hawakupoteza huo muda wengine walipoteza. So we pray that in a special way Mungu pia abariki hao wasichana. Pia wakienda kwa mtihani wakuwe mbele, si ndio? Because hata Mungu anajua wasichana hawakutusumbua. So I'm sure come next year when the results will be out, or December, January, we will come here to celebrate the results ya form 4 wa hapa. Alafu nataka kuongelea wazazi. Na ndio sababu nisema vitu vingi vyenye nitasema hamtacheka. Because nitakuwa nasema chenye mnatakana mfanye. Ya kwanza, wazazi, let's be responsible parents. Wacha tukue wazazi wenye tunafanya kazi yetu kama wazazi. Niliingia kama madam anasema she's a tax collector. And I underline that word, tax collector. Mnaelewa kwa nini madam anasema she's a tax collector? Yeye anataka nini? Pesa. Hakuna shule, wazazi, yenye itanawiri kwa kila kiwango kama wazazi hamlipi karo. Na tena akawakumbusha akawaambia fees ya hii shule is only 30,000. Shule zingine zenye ziko kwa kiwango kama hii, they are paying 40 plus. But hapa madam amewasaidia ni 30,000. Na tena nikakaa nikasikia akisema amewakubalia mlipe in kind. In kind meaning ukiwa na kuku, leta. Ukiwa na kuni, leta. So nataka kushukuru mwalimu. Na wazazi vile tunashukuru mwalimu, wewe kama mzazi, wacha pia tusaidie mwalimu kazi yake ikuwe nini? Rahisi. Tusifanye kazi ya mwalimu ikuwe ngumu. Nimeongea kuhusu kufanya vizuri kwa mtihani. Hao watoto hawatafanya vizuri kwa mtihani kama hamsupport programs. So parents, let's support all the programs of the school. Mimi sisemi maneno ya remedial ama nini, hiyo ni yenu. Hata mkipitisha mimi nikiwa hapo, mimi sitakuwa nimesikia. Sasa wakiniuliza nitasema mimi hata sikusikia hiyo. Lakini nyinyi kama wazazi, nyinyi wenyewe kubaliana muone vile tunasaidia shule yetu iende mbele. Number two, parents, let's provide basics for our children. Hao wasichana, unasikia mtoto amesema hapa yeye. Hao wasichana kuna mahitaji. Na kama hupeani yale mahitaji, kuna mwenye atapeana. Tumesikia huyo msawa akisema hapa, akisema wataruka steps zingine, wataruka nguo ingine, waende kwa nguo yenye hawatakani kuingia. Kama hutapeana hizo vitu, kuna mwenye atapeana, na huyo mwenye atapeana, kazi yake ni kurukisha nguo. So atarukisha hiyo ya nini? Ya graduation, arukishe na ya harusi. Alafu ampatie ya nini? Maternity. Na hiyo maternity yenye huyu mtoto atavaa ni hiyo uniform tu, tena ndio itakuwa maternity. Kwa hapo hana maternity. So wacha tuhakikishe tupatie wasichana basic needs. Kama mtoto atapata mahitaji yake, huyu mtoto hatachukuliwa na mtu mwingine amconfuse. Na tukiongea juu ya basic needs, wazazi najua mnajua nini inatakikana. Si ni hivyo? Kitu ya kwanza ni sanitary towels. Kitu ya pili ni manguo. Na mimi huwa nasema nguo kuanzia nguo za ndani. Wazazi, wacha kuaibisha watoto. Mtoto akiwa na hizo mahitaji yote, akiingia kwa darasa, hata akikaa, hata walimu wakiingia kwa darasa, huyo mtoto atakuwa comfortable. So wacha tupeane vitu yenye wasichana wanataka. Saa hizi tumevuna mahindi, huku ni maharagwe. Jipange, mtoto akikuja nyumbani, nunua hizo vitu mapema, sikae tusingojee siku ya kufanya nini? Ya kurudi shule. So wazazi, wacha tupeane mahitaji ya wasichana. Kitu kingine nataka kuwaomba wazazi, wacha tufuatilie masomo ya watoto shuleni. Leo nimeona mko wengi, and I'm assuming kuna mtu hapa tangu mwaka ianze ndiye ameonekana leo. Nadanganya? Mimi ndio sijui chenye nasema. Kuna wazazi tangu waleta hao watoto kwa hii shule January ndiye ameonekana leo. Alafu akitoka hapo tena mpaka next year AGM.
Alafu na expect hao walimu wafanye miujiza mtoto apite. Wazazi, shule ni yenu. Kuja fuatilia hao walimu wakuambie vile mtoto anafanya kwa darasa. Usingojee AGM. Chukua tu muda kama mzazi, kuja uliza mwalimu akwambie vile msichana wako anafanya nini, anaendelea. Tusingojee AGMs. Tumeelewana wazazi? Tutafanya hivyo. Kuja. Kitu kingine nataka kuwauliza wazazi, be role model to your girl. Be a role model, kuwa mfano mwema kwa msichana wako. Huwa tunaambia wazazi kuwa wewe ukiwa na tabia mbaya kama mzazi, haswa mama, kwa sababu hao ni wasichana, labda kwa boma yako wewe umezoea tu unagombanisha kila mtu, wewe ndio unajua kugombana. Na huyu msichana anaona mama akifanya nini? Akigombana. Anaona mama hata sometimes hata unapiga baba ya mtoto, mtoto anaona tu. Huyu mtoto atakuwa akijua kumbe nikioleka naweza piga tu mwanaume, ama nikioleka naweza tusi tu kila mtu kwa kijiji. Wewe uko na bahati, huwa anasema uko na bahati kwa sababu unaendelea na tabia mbaya na unaishi kwa hiyo boma. Huyu msichana ataenda kwa boma ya mwingine, si ni hivyo? Akifika huko akianza hiyo tabia mbaya, ataishi huko kweli? Hataishi. Watakurudishia, alafu aanze kusema your co-wife ameroga mtoto. Hapo nani ndio mchawi? Ni mzazi mwenyewe kwa sababu ya tabia yake. So nawaomba tu wazazi, tukiwa na hao watoto nyumbani, wacha tuwafunze tabia nzuri, tuwapatie mwelekeo. Kitu kingine nataka kuongelea ni maneno ya step mothers. Kwa Kiswahili inaitwaje? Mama wa kambo. Tuko na makesi tunafanya kwa ofisi huko, unapata mtoto anaishi na mama wa kambo mpaka mtoto anatoroka nyumbani ama anatoka shule anakuja kwa ofisi kushtaki. Nini? Mama wa kambo anammistreat. Wazazi, nataka kuwaomba, huyo mtoto akiwa hata wa your co-wife, mtoto hakuchagua kuzaliwa hapo. Mtoto alichagua kuzaliwa kwa hiyo boma. Na labda uko na bahati mama ya mtoto hayuko kwa hiyo boma, mtoto tu ndiye alikuja. Unatakana ushukuru sana kwa sababu huyo mama hakuja. Wewe ndio uko kwa boma. So mtoto hana makosa kuzaliwa kwa hiyo boma yako. So tunaomba wazazi, wacha tulee hao watoto kama tu watoto wetu. Ukitaka tu kupata baraka, usipakue hao watoto. Wacha tuwachukue tu kama watoto wetu. Na nataka kushukuru hata kuna wazazi wengine wamekuja hapa, wamama, na wamekuja wamesimama kwa sababu ya huyo mtoto na si mtoto wake. Si hao mama ni wazuri sana? Lakini kuna mwingine kama si wake wa kutoka kwa tumboni mwake hawezi simama na huyo msichana. Na hivyo ndio inaleta laana kwa watoto wako. Utaona huyu kasichana kenye unapakua kanaendelea kanainuka, na huyo wako wale wako wanabaki wapi? Pia mkiruka. Yangu ni kusikiza. Kitu kingine nataka kuwaomba wazazi, let's not involve our girls in our domestic issues. Sisi kama wazazi, mimi nikikosana na bibi yangu,